Karibu ndugu mtazamaji wa Mtama TV. Mimi naitwa Millet. Leo napenda nikuangazie kuhusiana na masuala ya uzazi. Napenda kuwatoa watu kwenye giza nene, wale ambao hawafahamu ni jinsi gani mtoto wa kike anapatikana na wakati gani mtoto wa kiume anapatikana katika ndoa zao. Wengine wamepata shida sana, unakuta wamezaa mtoto wa kwanza ni wa kike, wa pili wa kike. Of course kuna mambo mengi ambayo yanasababisha pengine mtu akashindwa kupata mtoto wa kiume au mtoto wa kike, lakini hii hapa pia ni sababu kubwa sana. Utaanza kuhesabia kuanzia siku ambayo mkeo au mpenzi wako anaingia blidi. Siku ya 14 ndipo siku ambayo yai linazalishwa katika milija, katika ovari na inakuja katika milija ya fallopian. Sasa ukifanya mapenzi siku kabla ya siku ya 14, basi hapo kumbuka utapata mtoto wa kike. Na ukifanya mapenzi baada ya siku ya 14, kwa maana ya siku ya 15, siku ya 16 na siku ya 17, pale unapata mtoto wa kiume. Kwa nini? Ni kwa sababu gameti ziko mbili kwa mwanamme ambao ni X na Y. X ina nguvu lakini Y ina spidi. Kwa hiyo ukifanya mapenzi kabla siku ya 14 ambapo ndo yai limezalishwa, ina maana pale X na Y wote watakuwa wameshafika pale kwenye mirija ya fallopian. Kwa ina maana yai likifika linakutana na X na Y. Kumbuka X ana nguvu, Y hana nguvu. Kwa hiyo X ataweza kuingia kwenye ovari. Akiingia kwenye ovari pale anapatikana mtoto wa kike. Lakini ukifanya mapenzi baada ya tarehe 14, ina maana gameti X inayotoka kwa mwanamume na gameti Y inayotoka kwa mwanamume zinaenda pale zinalikuta yai likiwa tayari linasubiri kuchavushwa. Kwa hiyo Y atawahi kufika ni kwa sababu Y ni goigoi. Kwa hiyo X hatawahi kufika kwa sababu X ana nguvu lakini vivyo ni goigoi. Kwa hiyo Y yeye akiwahi kufika pale automatically ataingia kwenye ovary. Kwa hiyo pale atapatikana mtoto wa kiume. Kwa hii ndio sababu kubwa ambayo inafanya baada ya tarehe 14 mtoto anayezaliwa mara nyingi anakuwa ni wa kiume, na kabla ya tarehe 14 mtoto anayezaliwa anakuwa ni wa kike. Kwa hiyo kwa nini wanandoa wengi hawapati mtoto wa kiume sana sana wanapata mtoto wa kike? Ni kwa sababu wale ni ngumu sana kuvumilia kukaa siku tatu au mbili bila kufanya mapenzi. Kwa hiyo utakuta labda tarehe siku ya 12 wamefanya, siku ya 13 wamefanya, siku ya 14 yenyewe wamefanya, au lazima watapata mtoto wa kike. Mara nyingi watakuwa wanapatapata hivyo kama hawajui hichi ninachokisema. Lakini kama wanajua, manake wavumilie siku ya 11, wavumilie siku ya 12, wavumilie siku ya 13, waje wafanye mapenzi siku ya 14 yenyewe ambao ndio siku ya uchavushaji, ili wamruhusu Y awai kufika kwenye lile yai aingie. Na hii ni priorities ambazo zimetengenezwa naturally na Mwenyezi Mungu ameweka hivyo kwamba siku zote kumpata mtoto wa kiume mara nyingi na kuaga ni probability ndogo zaidi kuliko kupatikana kike. Kwa hiyo wale wazee wa kupiga piga tu wale watoto wa kike huwa wanazaliwa zaidi kuliko wa kiume. Shukrani sana, langu jina naitwa Millet. Endelea kufuatilia Mtama TV. Nyuma ya kamera naitwa Dizon Director. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata matukio zaidi kwa kadiri tutakapokuwa tunakupandishia. Asante sana na karibu tena.